Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Siku moja njema sana ambayo Mungu wetu ametupa. Ni siku iliyojaa ushindi na neema zake na baraka zake. Katika siku ya leo, rafiki yangu, ninaomba nikuletee ujumbe huu. Tunafahamu ya kwamba uko ushindi katika jina la Yesu Kristo, na ushindi huo unaletwa na maombi yale ambayo tunaomba kwa ufunuo katika jina lake. Sasa leo nataka ukaombe kwa jina la Yesu Kristo kunyamazisha kila sauti za upinzani, kunyamazisha kila sauti za upinzani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana kabisa kunyamazisha kila sauti za upinzani. Wapinzani wa ndoa yako unaweza ukawanyamazisha. Wapinzani wa maisha yako unaweza ukawanyamazisha. Wapinzani wa watoto wa uzao wako unaweza ukawanyamazisha. Wapinzani wa kuhakikisha ufaulu masomo unaweza ukawanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Imeandikwa katika Yohana 14:13, ombeni lolote kwa jina langu nalo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Kumbe tunaweza tukaomba katika jina la Yesu Kristo. Leo nyamazisha kila sauti za upinzani. Sauti gani ya nani inataka ikuzuilia kuingia kwenye ndoa? Sema kwa jina la Yesu, ninainyamazisha hiyo sauti ya mpinzani wa kuzuia ndoa katika jina la Yesu. Kila sauti kwenye ulimwengu wa roho, sauti za wachawi na waganga, washirikina na wakuu wa giza. Kumbuka, hawafanyi mambo yao kwa siri, hawafanyi mambo yao kama bubu, wanafanya mambo yao kwa ushirikina na kwa kutamka. Wakitamka, na wewe leo tamka kwa maombi kwamba wapinzani wangu wa kiroho, wapinzani wa biashara, wapinzani wa uchumi, wapinzani wa afya yangu njema, wanataka niendelee kuumwa, ninawanyamazisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na hawatatokea katika jina la Yesu. Rafiki mpendwa, inawezekana kwa jina la Yesu. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamleta rafiki yangu huyu anayenitazama. E Bwana, wako maadui wanaofuatilia maisha yake popote, wakanyamazishwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Kawanyamazishe maadui wanaohakikisha kwamba hafanikiwi, wanaohakikisha kwamba haendelei, wanaohakikisha kwamba hapati watoto kwenye ndoa yake aliye kwenye ndoa, wanaotaka asiingie kwenye ndoa yule anayetarajia ndoa. Katika jina la Yesu wakanyamazishwe hao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Bwana Yesu awe pamoja na wewe daima. Amen.